Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ni siku ambayo naenda kwa shule ya huyu kijana ambayo tulikuwa tunaongea naye jana kwa sababu ya kumrudisha shuleni. Na hii ndio barabara, nimeambiwa ni barabara ya kwenda mpaka shule, japokuwa sijui ni wapi huko mbele, lakini kuna yule ambaye ananipatia direction. Na jana mliona kulikuwa na milima mingi yenye tulikuwa tunapanda tukienda kwao. So kuna barabara ingine tena leo yenye tunaambiwa ni ya kwenda wapi shule. So nataka nipambane na hii mlima ndio nifike shule, ndio tuonane na wale walimu, tujue tunaweza saidiana namna gani, kwa sababu sasa tunaona ule ni mtoto mdogo, tukisema tumwachilie saa hii atianze kuishi maisha kama ya watu wazima, tutakuwa tumeharibu maisha yake. So kama kuna njia ambayo Mungu anaweza saidia mtu uone umesaidia, ndio maana tumeamua tumrudishe huko, niende niongee na walimu na najua watakubalia na atarudi shule. So tuandamane kama na mimi nipande mlima kama jana tena.
Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo Tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Hawa kijana tumefika kwa shule na tutakuwa tunaingia ndani sasa, tuende tushughulike ili akaweza kuenda sasa kusoma, na tumeambiwa kule ndani tusirecord, na pia ni vizuri tuheshimu huo uamuzi wao, kwa sababu si vizuri kufanya kitu ambacho hakitakikani. Lakini kitu cha maana sisi tu ni mtoto aende shuleni, na kile tutafanya pengine tutachukua picha, ndio tutaweza tu kupiga pale picha ambazo tutawaonyesha kwamba tumefika shuleni na tumeweza kulipa. Sijui mama unaweza kusema nini kwa hiyo, kwa sababu tumefika shule, unaweza ambia nini wale ambao wanakutazama?
Nashukuru Mungu, mtoto arudi kwa shule. Tangu baba yake akuwe haki dunia, Mungu anatusaidia. Sina mengi, ni hayo tu.
Okay. Na kijana utasema aje?
Mimi nasema tu nimeshukuru kunirudisheni shule,
Ongea kwa sauti kidogo.
nimeshukuru kunirudisha shule, ndio ili nisome na bidii nisaidie hata mama yangu.
Okay. Na wewe kitu nitakuomba kuwa na bidii ya kusoma, si ndio? Usiende ufike huko uanze mchezo, kuwa na bidii ya kusoma na ukuwe na heshima pia kwa wazazi na watu wengine, na utie bidii, uheshimu mama yako pia, na ukuwe bidii. Tunaenda kulipa shule, na hata kama ni chakula utakuwa unakula lunch usiku unaenda nyumbani ati tena unarudi shule, si ndio? So wewe ufanye bidii na tutakuwa tunasaidiana mahali penye kuna shida, tuko na namba yenyu, tutakuwa tunapiga simu, tunajua venye kuko, si ni kweli? So iko hivyo, wacha sisi tuingie shule alafu tulipe.
Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.